Please come early so that you are not locked out by people who are coming from outside. Muje mapema msipate mumefungiwa na watu. But all what we are saying is a free entry. Nobody is going to be locked out of Kasarani. Hata wakijaa watakaa kule nje, hatuna maneno. Kwa hivyo watu yetu tuwaambia hii kiwanja kesho. So many people wanauliza tutapewa card. Hakuna kadi. Wewe kuja umuone baba, usikie baba atasema nini. Ndio Azimio la Amani. If there are people who need the Azimio la Amani, it's moja is Baba, is Nairobi. Because in Nairobi we suffered. We have been suffering many, the all times of election, the people who suffer most are Nairobi people. So with Azimio now, we think that will end the suffering that we have had all the time that we have had the election. And we think this is the end that is going to bring us and give us a head of state but we have been longing to have for many years.
Kwa niaba ya kamati ya andalizi, nataka kuambia hawa ya kwamba maandalizi ya hii mkutano imekamilika kikamilifu, na mumeona vile kazi inaendelea hapa Kasarani, mumeona hapa stage inawekwa tayari, kila kitu, maandalizi yote iko tayari. Hata mnasikia kelele vile inapigwa hapa, kila kitu, chakula, hata kuku na mbuzi inakuja kuchinjwa. Jambo la pili, vile mnavyojua, hii mkutano ni mkutano ya kimataifa. It's an international meeting. This is not a small meeting. Hii ni mkutano ambaye itakuja kuonyesha Wakenya mwelekeo kwenda mbele. Hii ni mkutano ambaye imepitia sehemu mingi ya nchi, sehemu 14, regions 14 ya nchi yetu. Wameongea na baba, wametoa malalamishi yao, wametoa maoni yao. This is the first time we are having a national discourse on election before somebody declares his candidature. And this is the time he's going to respond to the people. Ukiangalia vile nchi ilikuwa inaenda miaka 3 iliyopita ama 4 takriban, watu walikuwa wanauliza baba kila siku, utasimama ama hutasimama? Uko kwa kinyang'anyiro 2022 ama wewe hayuko? Sasa majibu itapatikana siku ya Ijumaa. Siku hiyo ndio utajibu wa Kenya vile anavyotaka, na tutasikia hotuba yake siku hiyo, na ile hotuba muhimu ambayo itatokea hapa siku hiyo ni hotuba ya baba. Yeye ndio atahutubia wa Kenya. Hawa ni supporters yetu tayari wameshafika, wameshaanza kuingia, unasikia delegates wamefika. Hii mambo imeshika moto ndugu zangu, ndugu zanguni. Nchi inatetemeka, nchi imeiva. Kila pahali tunapigiwa simu kutoka huko Nyandarua, kutoka huko Nyeri, mpaka Migori, mpaka Busia, mpaka Kakamega, mpaka huko Kilifi, mpaka huko Mombasa, mpaka Vanga. Tunapata mpaka Garissa na Mandera. Tunapata masimu. Watu wanasema wanataka kuja wote. Watu wamekodesha mabasi. Tunaombea hawa wasafiri salama, kwa sababu basi ambazo zitakuwa Alhamisi kwa barabarani haijawahi onekana katika nchi yetu. Sasa tunataka hata wale viongozi ya madini waanze maombi leo, ili watu wetu wafike salama, watu wetu warudi kwa usalama, kwa sababu wale watu wanakuja hapa ni watu halaiki ya watu. Hii itafurika, hii itakuwa maajabu ya Mwenyezi Mungu. So vile mimi naona, sitaki kuanza maombi zaidi, mimi sio mhubiri, lakini nataka kusema ya kwamba Wakenya wote wamekaribishwa hapa, watu wa Nairobi wamekaribishwa hapa. Nataka wabunge wa Nairobi waongee. Maandalizi tumealika wabunge zaidi ya 200. Tumealika gavana zaidi ya 40, na kwa kufikia leo gavana zaidi ya 30 wameconfirm. Wameandika barua wamesema tunakuja. Gavana zaidi ya 30. Hiyo ni 2/3 majority. Kutoka gavana 47, 30 na kitu wameconfirm. MCAs 1200 kitu wameconfirm 1500 katika Kenya mzima. Senators karibu 30 na kitu. Watu wamekuja bana. Ya hapa imefurika. So watu ya gazeti na watu ya media mjue hii mkutano ni mkutano kubwa sana. Hata nyinyi mmealikwa mkuje. Kama saa ile kama unashika kamera, tuma bibi yako angalie vile mambo yanaendelea hapa. Asanteni sana.
Asanteni sana. Thank you very much. I'm Babu Owino, Member of Parliament, Embakasi East Constituency. I take this opportunity on behalf of youth in this nation to invite all the youth to Kasarani on Friday. I'm inviting all Kenyans from within Kenya, all Kenyans around the globe, If you're in America, if you're in South America, if you are in Asia, if you are in Europe, if you are in the islands across the world, and if you are in Kenya, if you're in Cayman Island, please come and see, come and hear, come and attest to what Baba will say.
Cayman Island, Cayman.
Come and witness Baba, the greatest there was, the greatest there is, and the greatest there will ever be. Come and see Baba. And on Friday, we expect you to leave anything you are doing, as we'll be rewriting history. Come and attest how hope will be rekindled in the nation. Come and witness how faith will be resurrected in this nation. Come and watch how dreams will also be resurrected. Thank you very much, and God bless you.
Arati, eh? Endelea, endelea. Unajua anataka kuwa gavana, hataki akufe kabla hiyo. Anataka
Nataka nichukue nafasi hii pia ni walike Wakenya wote wa tabaka mbalimbali kwa mkutano ambao tutakuwa nao Ijumaa hii, na naomba tafadhali kila mmoja anapokuja ukuje ukiwa umewekea barakoa yako, the mask, kwa sababu kuna new variant ambayo imetokea. Tafadhali nahitaji kwamba hata kama hatuwezi jaa kwamba we control, and I'm urging the arrangers of this function kwamba we must take into consideration mambo ya corona. Tafadhali nyote mje, sisi kama majenerali wa Baba Raila Amolo Odinga tutahakikisha kwamba siku hiyo imekuwa ni siku ya kufana sana. Kwa hivyo mimi langu ni kuomba tafadhali, kwa sababu hatuhitaji security, lakini kwa sababu baba ndiye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, watakuja kuhakikisha kwamba serikali imelindwa, lakini sisi wenyewe ni security ambao tumeifanya mbele na tutaifanya sasa. Kwa hivyo naomba kwamba kila mmoja unapotoka Nyeri, unapotoka Mandera, unapotoka kokote kule, kuja umevalia barakoa yako kwa wakati ambao tutakuwa nayo. Asanteni na Mungu awabariki.
tuko hapa. No, just a minute. Nataka former deputy party leader ya Ford Kenya, Honorable Onyonka, kuja seme moja. Former deputy, sasa ni mtu ODM. Former deputy party leader. Dakika moja. Then tufanye maombi. Eh? Regional, yeah, endelea.
Asante sana. Mimi pia ningependa kuwakaribisha Wakenya ambao wanakuja kwa hili kongamano tarehe 10. Haswa nawakaribisha ndugu zangu kutoka eneo ambao tunawakilisha la Kisii. Tuko hapa, mipango iko kabambe, tumejipanga, kila kitu iko tayari. Tunawakaribisha wageni wetu tukuje, kwa sababu hili kongamano ni la baba. Tusikie baba atasema nini. Na hapa Nairobi sijui vile itakuwa, lakini watu watajaa sana. Wale ndugu zetu ambao wako Kisii, wengine Mombasa, wengine Kitale, safirini mje, kuna mambo yatakuwa hapa tarehe 10. Asante sana.
Moja.
Aya, wacha niseme hivi, baba ametembea Kenya nzima na kina mama wamekuwa katika zile mikutano ya baba. And the decision has been made by the women of Kenya, answering the question, in whose hands are the women of Kenya safe? Na Ijumaa kina mama wote wa Kenya wataona ya kwamba the women of Kenya are safe in the hands of Baba.
One minute, one minute. No, Masai peke yake. No. Masai.
Okay,
These are people who own half of the land in Kenya. Half of the land. These are the landlords.
asante sana. Ningetaka kuwajulisha Wakenya hasa wale kutoka Rift Valley kwamba kesho tunatarajia wakuje hapa sababu historia itaandikwa Kenya. Ningetaka kuwajulisha kwamba what is happening tomorrow will determine the direction this country will take for the next 100 years.
Thank you.
And it's going to be very important and welcome you all.
No, nataka kuuliza swali.
Thank you very much.
You want to ask a Okay, take question. You want sema?
You say that this is going to be an international function.
Yes.
Probably you could let in on some of the people that you've invited.
Yeah.
Other question is to Mheshimiwa Kamanda.
Sema tu.
With regards to this narrative that is being driven in the Mount Kenya about you being given a Jubilee that is a shell.
Sema tu.
Now, first we have said that this function is international. And it is us who know why it is international, considering the people we have invited. So wewe usiruke kabla harusi haijafanyika. Wacha harusi ifanyike, utaona bwana harusi, utaona bibi yake, utaona kile kitu. Subiri, usiwe na haraka ndugu yangu. Lakini Ijumaa sio mbali, imebaki siku moja. Hii mambo ya Jubilee leo tuko hapa Jubilee. No, leo ni siku ya Azimio bana. No, wachana naye bana, usiingie kwa Jubilee. Hapana ndugu yangu. Wewe enda uliza hiyo nyumba ya Jubilee iko huko. Hii ni Azimio la Umoja ndugu yangu bana.